Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya jana katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Horoya Athletic kutokea katika nchi ya Guinea, ambapo mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa tano hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 7-0, goli ambazo zimeweza kuifanya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kutinga ama kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo magoli ya klabu ya soka ya Simba yaliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Clatous Chota Chama dakika ya 10, huku dakika 32 Jean Oth Baleke akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba liliweza kufungwa dakika ya 36 kupitia kwa Clatous Chota Chama akipiga mkwaju safi wa penati. Na bao la nne la klabu ya soka ya Simba lilifungwa dakika ya 54 kupitia kwa Sadio Kanouté akipokea pasi safi kutoka kwa Clatous Chota Chama. Na bao la tano la klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa na Jean Oth Baleke dakika ya 65, na bao la sita la klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa dakika ya 70 na Clatous Chota Chama akipokea pasi safi kutoka kwa Pape Ousmane Sakho, na Chama akaweza kukamilisha goli lake la tatu, yani hat-trick katika mchezo huu. Na kwa upande mwingine bao la saba la klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa dakika ya 87 kupitia kwa Sadio Kanouté akipokea pasi safi kutoka kwa Shomari Kapombe. Kwa hiyo katika mchezo huu Chama ameweza kufunga magoli matatu, Sadio Kanouté ameweza kufunga magoli mawili na Jean Baleke Oth ameweza kufunga magoli mawili. Kwa hiyo tunaona mara baada ya mchezo huu kumalizika, Chama ameweza kuchaguliwa kuwa man of the match katika mchezo huu kwa sababu aliweza kucheza katika kiwango cha hali ya juu. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeupenda ushindi wa Simba, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment wewe kama mdau, kati ya Sadio Kanouté, Clatous Chama ama Baleke, ni nani ambaye ameweza kukuvutia kwa kiwango chake ambacho aliweza kukionyesha katika mchezo huu ambao Simba wameweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu Simba katika msimamo wa kundi C yeye yuko nafasi ya pili, ambapo nafasi ya kwanza anaongoza Raja aliyecheza michezo mitano na alama 13. Nafasi ya pili ni Simba aliyecheza mechi tano akiwa na alama 9, huku nafasi ya tatu ni Horoya Athletic akiwa amecheza mechi tano ana alama 4, na tayari Horoya ameweza kuaga mashindano haya kwa maana kwamba hataweza kufikia alama 9 ambazo Simba anazo kwa sasa. Kwa hiyo Simba pamoja na Raja Casablanca wameweza kufuzu hatua ya robo fainali vizuri. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameweza kuiposti klabu ya soka ya Simba Sports Club ikiwaonyesha wachezaji wake wakishangilia kwa furaha kweli kweli, alafu kwa chini wakaandika ujumbe unaosema hivi: Simba Soccer Club has recorded the biggest total engine CAF Champions League win 7-0 over Horoya since 2019 history, wakimaanisha kwamba Simba wameweza kuweka rekodi ya kushinda magoli mengi katika mashindano makubwa ya CAF Champions League. Mara ya mwisho wameweza kuvunja rekodi ambayo imeweza kuwekwa mwaka 2019, wakiandika maanisha kwamba Simba wameweza kuandika historia ya kushinda magoli mengi. Na tunakujuza tu kutoka katika historia inayoonyesha mashindano haya, basi inaonyesha kwamba Simba ni timu ya pili kwa kushinda magoli mengi katika mashindano makubwa ya Champions League, kwa sababu mara ya mwisho tunaona mpaka sasa Katika mashindano haya vilabu ambavyo vimeweza kuchezea magoli mengi, tukienda kuanzia mwaka 1998 Yanga Sports Club waliweza kufungwa bao 6-0 dhidi ya Raja Casablanca. Hiki ni kichapo kikubwa katika mashindano hayo. Na mwaka 2001 ASEC Mimosas Ivory Coast waliweza kumfunga 7-0 CR Belouizdad ya Algeria. Na mwaka 2019 TP Mazembe aliweza kushinda bao 8-0 dhidi ya Club Africain kutokea Tunisia. Hii ndiyo rekodi kubwa ya magoli mengi katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini Simba mwaka huu 2023 wameweza kuingia miongoni mwa timu ambazo zimeshinda magoli mengi, Simba wakiifunga Horoya Athletic bao 7-0. Kwa hiyo hivi ni vipigo vizito ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba akiingia katika rekodi. Kwa hiyo CAF nao pia wameweza kulisisitiza hilo. Kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, taarifa hizi za Simba kushinda bao 7-0 dhidi ya Horoya umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.